Na siku chache baada ya Kenya kuzindua safari yake ya ndege moja kwa moja kati ya mji mkuu Nairobi na New York, Marekani, sasa mji wa Mombasa umeanza kupokea safari za moja kwa moja kutoka bara Ulaya baada ya kusimamishwa kwa miaka kadhaa kwa sababu za kiusalama. Ripota wetu Salma Mohamed anaripoti kutoka Mombasa.
Hawa ni watalii kutoka nchi mbalimbali za Ulaya. Wamesafiri kwa ndege hii ya shirika la TUI moja kwa moja kutoka mji wa Amsterdam, Uholanzi hadi Mombasa. Kutokana na ongezeko la safari hizi, Wizara ya Utalii nchini Kenya inakadiria sekta hiyo kukua kwa asilimia 17 mwaka huu wa kifedha. Kenya imetumia dola milioni 2 kutekeleza mkakati wa miaka 5 kuvutia kampuni za ndege za safari za moja kwa moja kutoka Ulaya.
Lakini kwa faida ambayo tumeipata kwa nchi ni milioni 37 dola. Hiyo imetusaidia sana kwa mahoteli zimefanya kazi, watu wamepata ajira hapa airport, na pia sasa tunaona watalii wameanza kurudi.
Wasafiri wakiwemo watalii hawa wamepata afueni kwa kupunguza muda wa safari kutoka Ulaya.
I came from Suriname, a country in South America.
Nimekuja hapa kutoka Suriname, Amerika ya Kusini, na ninategemea kukaa hapa kwa siku 10. Ni mara yangu ya kwanza nchini Kenya. Ninategemea mengi sana kutokana na ziara hii.
Kwa sasa Mombasa inapokea takriban ndege 15 za safari za moja kwa moja kila wiki. Novemba mwakani, Mombasa itapokea ndege nyingine ya safari za moja kwa moja kutoka mji wa London, Uingereza. Tunapoelekea msimu wa sherehe nyingi mwishoni mwa mwaka, utalii wa ndani utafanikisha zaidi utalii wa Kenya uliokuwa umeshuka kutokana na vitisho vya usalama.
Kitu kingine ambacho tunataka serikali hasa za Kiafrika na pia Kenya ni kuangalia ile tax, ushuru ambao wanatoza katika hizi mandege ambazo zinakuja Kenya. Unakuta ikiwa asilimia 60 ni ushuru, basi inakuwa ni vigumu sana kufanya biashara na inakuwa unafanya tikiti inakuwa ghali mno.
Hii ni mojawapo ya ndege za safari ya moja kwa moja kutoka bara Uropa hadi hapa mjini Mombasa. Kufikia sasa zaidi ya watalii 600 wamefika hapa mjini Mombasa na tayari wako katika mahoteli ya kifahari hapa pwani. Hizi ni katika juhudi za serikali kuimarisha sekta ya utalii, ikiwemo hivi majuzi kongamano la kimataifa la SCAL. Salma Mohamed, VOA Mombasa.